Kwa pamoja na wanafunzi tuweze kumpokea mgeni rasmi. Niombe sasa hapo kukadiria.
Mama Nina Chimbi, meneja SIDO mkoa wa Arusha, akiwa Rizwani mkuu wetu wa shule ya msingi Msasani.
Sasa sijui kuna mtu anaandika hizi ahadi zinazotolewa, maana muungwana ni vitendo. Kwenye orodha ambazo nimepewa hapa, nimeona kuna utengenezaji wa geti kuu la shule na gharama yake ni shilingi 1,250,000. Hii kazi mbunge naichukua.
Jamani, makofi hayatoshi. Jamani, bado makofi hayatoshi. Hebu tupige makofi na vigelegele.
Msasani oye! Kwenye orodha nimeona pia kuna ununuzi wa mashine ya kudurufu mitihani milioni 2,700,000. Hii kazi mbunge naichukua.
Hebu jamani tupige makofi na vigelegele. Kule nyuma sijasikia makofi na vigelegele jamani. Mashine ya photocopy imepatikana.
Niendelee au niishie hapo hapo? Nimeona kwenye orodha kuna kazi ya ujenzi wa karakana milioni 1, hii mbunge naichukua. Kwenye orodha nimesema nisichukue vyote, maana nyinyi mtakosa kazi ya kufanya. Kwenye orodha nimeambiwa hapa kuna mahitaji, wameanza kunihujumu. Msasani oye! Mwambie jirani yako mbunge leo yuko nyumbani. Kwenye orodha hapa nimeambiwa kuna ununuzi wa laptop 3, na hii mimi ni fani yangu. Nimeongea ongea na mwalimu pale, amesema sio lazima laptop 3, tupata laptop 2 na desktop 1 zinatosha. Naomba mnisaidie pale kwenye gari kuniletea laptop 1 na desktop 1 nikabidhi hela.
Hebu piga makofi na vigelegele. Jamani, makina mama makofi hayatoshi na vigelegele. Wakina baba tuungurume. Asante.
Msasani oye! Wataacha kununa kweli namna hii?
Jamani,
Mwambie jirani yako potelea mbali.
mwenyekiti wa mtaa Msasani anaenda kuchukua laptop na desktop ndani ya gari. Jamani, kazi iendelee. Wakina mama wanawasindikiza kwenda kuchukua laptop. Jamani, makamu mwenyekiti anawasindikiza. Mambo si hayo. Jamani, Msasani, hebu piga kelele. Jamani, kelele hazitoshi, vigelegele bado. Msasani mambo ni moto. Wanamshangilia pale mbunge wa jimbo la Arusha mjini. Jamani, mambo ni ahadi za hapo kwa hapo.
Asanteni sana. Asanteni sana. Naomba hivi nimkabidhi diwani, maana yeye ndiyo mwenye boma hili.
Mheshimiwa mbunge anakabidhi laptop, inafunuliwa vizuri, waandishi wa habari waweze kupiga picha nzuri kabisa. Hebu piga makofi na vigelegele. Jamani, makofi hayatoshi. Aha. Wanakabidhiwa laptop. Asante. Mwenyekiti wa bodi ya shule anapokea. Jamani, hebu tuone kwenye box kuna nini? Jamani, tusogee nyuma kidogo ili tuweze kupata nafasi nzuri.
Tukikubaliana hapa bila usumbufu, tukapitisha kwamba kila mzazi Atakuwa tayari kwa hiari yake kuchangia shilingi 5,000 ambayo ni kama milioni 5 kwa watu 1,000, si ndio? Na mimi kama mwananchi mwenzenu na kama jirani yenu na kama mbunge nitachangia milioni 5 nje na vile ambavyo nimeshasema nitachangia.
Asante Mheshimiwa Mbunge, kwanza nikushukuru sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, nachangia projekta mbili yenye thamani ya shilingi 1,600,000. Na hiyo nitakabidhi kwenye kamati ya shule bila shida yoyote. Asante sana Mheshimiwa Mbunge, tuendelee.
Sisi kama SIDO, kitu cha kwanza kabisa tutatoa mashine ya welding mpya kabisa.
SIDO oye!
Na swala la pili tutachangia mifuko 10 ya simenti.
SIDO wanatisha. Kwa ninapoona shule yoyote ambayo inaweka jitihada kwenye elimu, kama mbunge lazima niwaunge mkono. Kwa maana hata juzi nilifanya kikao pale shule ya msingi Kaloleni. Tulizungumza na wazazi, tukawashauri umuhimu wa wazazi kujitoa kwenye kuendeleza shule zao. Na wao pia walikuwa na changamoto kama hii ya kujenga ukuta. Nao pia nimewaahidi kwamba nitawapatia shilingi milioni 5 ikiwa na wao wazazi wataanza jitihada hizo za kuanza kujenga ukuta huo. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa sababu na nyinyi mnajua kwamba elimu ni kipaumbele changu cha muda mrefu, na nikimwona mtu yeyote anaipa elimu thamani, lazima na mimi pia nikubali kuwa sehemu yake. Lakini jambo la kipekee kabisa, tunaye mwalimu mkuu wa shule hii, ni mwalimu wa mfano, ni mwalimu ambaye anastahili kuigwa, ni mwalimu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuwashirikisha wazazi kwenye maendeleo ya shule, ni mwalimu ambaye ni mbunifu, ni mwalimu ambaye unaona kabisa kazi anaifanya kutoka moyoni. Kwa hiyo kama kuna zawadi zinatolewa kwa wafanyakazi bora, mimi nadhani huyu mwalimu Ridhiwani naye pia ni miongoni mwa walimu ambao wanastahili kufikiriwa kwa sababu matendo yake yameonekana kwenye shule hii. Na mwisho kabisa kabisa ni mshukuru Mheshimiwa diwani wa kata hii, Mheshimiwa Mbise, na wenye viti wake wote wa mitaa kwenye kata hii ya Muriet kwa kazi kubwa wanayoifanya, kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa na kwa masuala mengi sana ya maendeleo ambayo anayafanya kwenye maeneo mbalimbali.
Uwanja ni mkubwa kweli na tumenunuliwa na serikali, lakini mwisho ya yote imezungukwa kila upande. Kwa hiyo wananchi wameona jinsi gani watoto wao wasome katika mazingira mazuri. Tumeona tuhakikishe kwamba tunajenga uzio. Lakini kwa leo tuliweza kufanya zaidi ya mwaka tangu shule yetu kufunguliwa, lakini pia tukamwalika mgeni rasmi wetu ambaye ni mbunge wetu wa jimbo la Arusha mjini, Mheshimiwa Mashaka Gambo, kuhakikisha kwamba zoezi lile ambayo limeungwa na wananchi linaenda kufanyiwa kazi na linafika mbele. Na nyie ni mashahidi kwamba mmeona mbunge ameweza kutusupport vitu vingi sana. Japo akiwa mkuu wa wilaya, akiwa mkuu wa mkoa, alikuwa ametusupport kuhakikisha kwamba uwanja huu unapatikana na mwisho wa yote tumepata shule. Kwa hiyo hapa mmeona kwamba tumeahidi kwamba tutahakikisha kwamba tutaiunga juhudi za wananchi mkono kuhakikisha kwamba tunajenga uzio eneo la shule hii ya Msasani. Lakini pia kuna vifaa kama ilivyosemwa na shule na kamati ya shule kwamba kuna mahitaji mbalimbali, ndio pale tulivyoona kuhakikisha kwamba tumepata na tumekamilisha moja kwa moja tumepata. Kwa hiyo ni wito wangu kwa wananchi, niwaombe wananchi wenzangu, isiwe Msasani tu. Kata ya Muriet ina shule 4. Kuna shule ya Msasani, kuna shule ya Terati na kuna shule ya Losio na Dosoito na Kisimani 5 na Kisimani. Niwaombe jamani, tuhakikishe kwamba tunaweka connection na wananchi, tuhakikishe kwamba tunashirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maendeleo tunaleta wenyewe tukishirikiana na serikali. Kwa hiyo niwaombe wananchi wenzangu kata ya Muriet tushirikiane wote, tuhakikishe kwamba tunaiunga serikali juhudi zake kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto ndogo ndogo. Hili jambo lilikuwa tumeanzisha ndogo tu, lakini limekuwa kubwa sana. Asanteni sana na Mungu awabariki wananchi wenzangu. Asanteni sana.
Ya kutusababisha sisi hapa katika kata yetu tukapata shule ya msingi Msasani. Kiukweli ni msiba muda mrefu, ni kilio cha muda mrefu, wananchi tulikuwa tukilia tukiomba shule sababu shule ziko mbali. Watoto wengi walikuwa wanapata shida sana, lakini baada ya kumpata mkuu wa mkoa kwa kipindi kile ambapo alikuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Gambo, akaonyesha jitihada na juhudi nyingi, hatimaye tukapata eneo hili na hata tukaona shule inajengwa. Kwa hiyo sisi kama wananchi tunaona kama ni ndoto. Na mpaka sasa tunajivunia kuwepo na kuwa na mheshimiwa wetu mbunge ambaye alikuwa mkuu wa mkoa na sasa ni mbunge. Kwa hiyo kifupi ni jitihada zake, pamoja na kwamba ni serikali kwa ujumla, lakini kama sio yeye jitihada zake Tusingepata hii shule mpaka sasa. Watoto wanasoma karibu, kila mahali sasa hivi kuna shule. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Gambo. Jengo ni nzuri kiukweli. Na bila kupepesa macho, jengo hili, shule hii ni shule ya kwanza katika jiji la Arusha. Shule nzuri yenye gorofa ambaye hata watu wakipita hapa ambao ni wageni bila kuandika maandiko kama ni shule wanadhani kama ni hoteli, lakini kumbe ni shule ya msingi Msasani ambayo iko hapa kwa Morombo, kata ya Murieti.